Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti yuko hapa tayari ili kuweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumuandaa kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Nami hapa ninaamini ya kwamba utaweza na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu vilivyo hata kabla haujaweza na kufika kanisani. Basi karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, asante kwa sauti yako na nisimamapo kulinena ili neno na kuomba ukapate kunitumia, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu naomba, amina. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni huu wa 17 mstari wa 2 hadi huu wa 6. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilicho kambili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukaangazie jinsi tutakaa uhai hadi mambo hadi maisha yakiwa magumu. Jinsi tutakaa hai hadi maisha yakiwa magumu. To survive in tough economic times. Matumaini yangu kila mmoja siku ya leo, kutokana na uchumi wa maisha, kutokana na mazingira, jua lia uchumi. Lakini neno la Mwenyezi Mungu limo kwetu litutie nguvu, tutapata kuishi regardless of the tough economic times. Na neno limenena kuhusu mtumishi wa Mungu Elija, na limeangazia jinsi alivyoishi wakati ambapo mvua haikuwepo. Na neno limetuangazia jinsi Mungu mwenyewe alimlisha na mahala ambapo alipata kutoa maji. Maana neno la Mwenyezi Mungu limetuambia Mungu mwenyewe aliamuru kunguru walikuwa wanamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Na tukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 8, tunaona baada ya ule mto kuisha maji, bado Mungu mwenyewe hakuacha mtumishi wake Elija, bali alienenda pamoja naye. Ndio maana mstari wa 8 neno liasema haji, Bwana mwenyewe akamwamuru, ondoka uende Sarafata, mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane. Tunaona jinsi Mungu mwenyewe aliendelea kumlisha na kumnywesha Elija. Jambo la kwanza, amemlisha kupitia kunguru na kumnywesha kupitia mto wa Kerithi. Na jambo la pili, amemlisha na kumnywesha kwa huyu mwanamke mjane. Ngalikuwa mwanamke mjane, tazama hali ya kunguru kumlisha Elija. Tazama hali ya mwanamke mjane kumlisha Elija. Kwa hivyo iwapo Elija alipata kula na kunywa, Hadi nasi mahitaji yetu ya kila siku, regardless of the tough economic times. Mungu mwenyewe anena haji kupitia neno lake. Hatutafungukiwa kamwe, maana yu pamoja nasi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, maisha yakiwa magumu, ni jukumu langu nimtazame huyu Mwenyezi Mungu. Nimuombe huyu Mungu ndiposa akaanze kunibarikia na chochote kile na kihitaji. Maana asema chochote kile kilimo humu duniani ni chake. Kwa hivyo jukumu letu ni kuomba huyu Mungu. Juli wakati ukiwa mgumu ni muombe huyu Mungu. Na ile jambo lingine is all about kumwangazia yeye mwenyewe. Nikiomba ile hitaji langu nisije nikayumbayumba, bali imani yangu iwe kwa huyu Mungu. Na wakati maisha ni magumu, wakati sina the school fees, wakati sina fedha, wakati siwezi jimudu kimaisha ya kila siku, feel free nikimwangazia huyu Mungu, hakika hataniacha kamwe. Tazama jinsi alivyoenenda na Elija, alimnywesha na alipata kilaji. Ndivyo neno la Mwenyezi Mungu latutia nguvu asubuhi ya leo, Mungu hatatuacha kamwe. Na ile jambo lingine, iwapo nataka niishi maisha hadi yakiwa magumu, is to learn the secret of contentment, kutosheleka na chochote kidogo ninacho. Iwapo napata kinywaji na kilaji, nitosheleke na hicho. Maana iwapo nitaishi kwa kilaji na kinywaji, sina budi kuhangaika na kulia. Maana haya maisha ni maisha ambayo yamo mikononi mwa Mungu na Mungu mwenyewe hakujali. Pendwa mtazamaji wangu, tosheleka na kile unacho ndani ya Yesu. Tosheleka na kile unacho, maana iwapo sitatosheleka, maana iwapo ulicho nacho kidogo hautatosheleka nacho. Ndio maana tunapata mauaji, kwa sababu unataka kunyakua cha mwenzako kwa njia ambayo si ya haki. Na tunasikia more about uuaji, maafa na mateso ya aina mingi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, hadi wakati huu maisha ni magumu, na kuomba na kusihi utosheleke na kidogo ulicho nacho. Na ile jambo ingine la tuhitaji ni kumpa Mungu nafasi achunguze mioyo yetu. Giving God time to purify our hearts. Maana katika haya maisha tunamoishi naweza patana na changamoto alafu nikose kuelewa ama kufahamu ni Mungu ananirudi katika njia ya haki. Kwa maana mtoto yoyote Mungu anampenda umrudi katika njia ya haki. Kwa hivyo iwapo nataka kuishi maisha hadi wakati huu maisha ni magumu, nimpe Mungu nafasi achunguze maisha yangu, achunguze moyo wangu, na hakika nitapata kuishi. Na ile jambo lingine ambalo nastahili nilifanye is to give God chance to reorder my priorities. Naweza kuwa na mahitaji mengi, naweza kuwa ninayo mambo mengi ambayo nahitaji kutoka kwa Mungu, bali nimpe Mungu nafasi anitosheleshie ile jambo ambalo lahitajika kwa wakati ufaao. Na jambo la muhimu sana ni kutafuta ufalme wa Mungu, mpendwa mtazamaji. Na iwapo tutatafuta ufalme wa Mungu kama jambo la muhimu sana, kama jambo la kwanza, mahitaji mengine yote hayana budi kututimizia. Na hakika tutapata kuishi haya maisha regardless of the hard economic times.
Na ile jambo lingine, mpendwa mtazamaji, tukapate kuwasaidia wengine, tukapate kuwa katika mwanya, katika nafasi ya kuwafikia wengine kwa mali, kwa ujuzi, kwa jambo lolote lile, ni kuwafikie wengine. Na hakika kama kanisa, na hakika kama jamii, kama taifa, tutapata kuishi haya maisha hadi kama uchumi utakuwa juu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, Bwana akubariki na akuonee neema na alibariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye mwaminifu, asante kwa sauti yako, asante kwa kunena nami sawasawa na mapenzi yako. Naomba neno lako likapate kuwa na mazao katika maisha yetu. Asante kwa maana tutaishi hadi kama maisha yatakuwa magumu, kwa maana wewe u pamoja nasi, utatulisha, utatunywesha, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sauti yako, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina.
Tumeweza na kujua ni jinsi gani ambayo tutaweza na kuishi, yani na kuishi katika wakati mgumu. Kama mambo yamebadilika, yamekuwa namna gani? Tunajua hata katika hali ya uchumi, uchumi umeweza na kuwa, yani umeenda juu sana, lakini tutaweza na kuhama? Hatuwezi tukahama. Tutaweza na kukaa, na tumeweza na kujua ya kwamba tutaweza na kukaa katika neema ya Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni baba kwetu, na kama vile ambavyo aliweza kutembea na kuwa pamoja na mtumishi wake ambaye ni Elijah, pia nasi ataweza na kutembea pamoja nasi, hata kama mambo yatakuwa ni magumu, yani aje, hata kama mambo yatabadilika, hata kama nini litatendeka, mtazamaji wangu, utaweza na kukula na utaweza na kukunywa, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Wakati ambapo aliweza na kuangalia hata Elijah, akaweza na kumwambia ya kwamba hata kama hapa kumekuwa namna gani, hata kama yani mahali pale ambapo aliweza na akaweza na kuambiwa toka hapa, utaenda na utaweza kupatana na mjane ambaye aliweza na kuenda na akaweza na kusaidika, na hata akaweza na kuwa ni wa baraka na ni wa msaada kwa yule mjane. Pia nasi Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, kama vile ambavyo aliweza na kutumia hata kunguru wakaweza na kulisha mtumishi wake. Mwenyezi Mungu anatufikiria, Mwenyezi Mungu anatujali. Ninajua ya kwamba tumeweza na kupokea baraka katika shamba zetu, lakini kuna mambo mengine ambayo yanahitaji fedha. Wengine wanalia, wanajiuliza, hapa nitafanya namna gani? Watoto ni hawa, ninahitaji hiki na kile, watasoma namna gani? Mwenyezi Mungu anakujua, Mwenyezi Mungu anakujua. Yaani hata uchumi wetu Mwenyezi Mungu anajua, yaani ni nini ambalo linaendelea. Anajua hata kilio chako. Kuna mwimbaji aliweza na kuimba na kusema ya kwamba yaani siri ya machozi yake Mwenyezi Mungu anajua. Hata nawe siri ya machozi yako Mwenyezi Mungu anajua. Si Mungu tu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akusaidie kama vile ambavyo aliweza na kusaidia mtumishi wake Elijah. Sisi tumeshukuru sana ni kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo umekuwa ukitubariki nalo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kila asubuhi tuliweza kuanza nawe hiyo siku ya Jumatatu. Hakika umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia Wewe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki. Umekuwa pia ni wa baraka kwetu. Mahali popote pale utaweza na kuenda kwa ibada, Mungu awaongoze, Mungu awabariki watumishi wote wa Mwenyezi Mungu. Mungu na wabariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate. Shalom.